Tukianza kuzungumzia kiwango cha timu yetu ya taifa, ni kiwango kizuri ukilinganisha katika michuano hii. Mechi ya pili tumeweza kupata ushindi. Mapungufu sehemu yote hawezi kukosekana, lakini tumejitahidi, tumecheza vizuri kwa sababu mashindano haya ukiangalia sisi hatuna uzoefu sana wa kushiriki, lakini tunaonyesha mashindano yamekuwa nyumbani, wachezaji wanaonyesha ile hali ya kupambana, kushindana. Mechi ya kwanza tumeweza kushinda kwa mabao 2. Mechi ya jana unaweza kuona tumeshinda, ambao ndo mchezo kidogo mimi hata niliutabiri unaweza ukawa mgumu ukilinganisha na wachezaji wa Mauritania, lakini tunaenda kwenye mchezo wa tatu. Nafikiri timu yetu sasa hivi naiona kabisa ikifika katika hatua ya robo finali. Ukiangalia katika kiwango ambacho wamecheza, tazama katika michezo yote tumeweza kutoa wachezaji man of the match, manake ni kitu kikubwa sana. Wachezaji wanapambana, lakini pia mashabiki nao wamejitokeza na kutoa sapoti. Ile maana ya mashindano kufanyika kwetu imeonekana kuanzia kwa wachezaji, viongozi wa serikali. Unaona baada ya mechi ile ya jana wamepewa zile bonus nyingi. Kwa hiyo unaona vijana wanajitoa kwa ajili ya taifa, lakini mashabiki wako nyuma wao wanawasapoti. Kwa hiyo mimi nafikiri kiwango tumeonyesha kiwango kizuri. Kwenye mapungufu machache machache, especially kwenye kutumia nafasi. Ukiangalia tunatengeneza nafasi nyingi lakini hatuzitumii, maanake hilo ni shida unakokutana na hizi timu labda ngumu. Lakini kama mwalimu atarekebisha na kuweza kutumia nafasi ambazo tunaweza kutengeneza, nafikiri timu tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Kwenye upande wa hamasa tumeshuhudia mchezo wa jana dakika za jioni, mashabiki wakipush na hatimaye tukapata bao ambalo limetupa ushindi. Kwa hiyo ukizungumzia hamasa kwa ujumla, inasaidia kwa namna moja ama nyingine kuwakumbusha wachezaji uwanjani kwamba wasibweteke, kuna kitu ambacho wamekisahau na wakitimize. Lakini ukirudi kwenye upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, mimi nafikiri yanapokuja mashindano ya CHAN, Tanzania inabidi iwe ni timu ambayo watu wanaihofia kukutana nayo, kama vile ambavyo ukisoma kwenye ranking za ligi bora tunakuwa namba 4. Kwa hiyo inapokuja michuano ya CHAN, inabidi na sisi Tanzania, timu ya taifa yetu, watu wakiizungumza waiogope ama waihofie. Wasiwasi wangu ni mdogo sana kwenye eneo la wale magame changer. Tunao wachache kidogo, hasa kwenye eneo la ushambuliaji, na ndio maana unaona, lakini si jambo la kushangaza kwa sababu mpira wa sasa mtu yoyote inapaswa aamue matokeo. Mambo yasipoenda nenda wewe. Ndio maana unaona kwenye mechi zote mbili mabao ambayo yanatupa ushindi tumepata kupitia fullback. Jana Shomari Kapombe, mechi iliyopita ilikuwa Mohamed Hussein. Kwa hiyo kama umeona kuna vitu haviendi, nendeni nyinyi. Ndio maana ukiona zikitengenezwa watu wakianza build up, fullback wanafika na tunapata mabao. Kwa hiyo eneo langu ambalo lina wasiwasi ni la game changer kidogo, lakini mpaka hivi sasa kikosi tunacho kizuri, na ndio maana kwenye kundi letu kila kitu tunaongoza sisi, pointi, magoli, na hatujaruhusu goli mpaka sasa. Kwa hiyo hamasa ni muhimu, inatusaidia, lakini pia tuzidi kupush ili tuzidi kuogopa, hasa kwenye michuano kama hii ya CHAN, kama ambavyo ligi yetu imekuwa bora.
Kwanza kwa sisi waandishi, michuano hii tunaifaidi kwa sababu tuko nyumbani. Asilimia kubwa michuano mingi ikichezwa nje ya kwetu hapa tunakuwa hafifu, watu wachache tunaokwenda kuhudhuria, lakini michuano hii iko nyumbani. Kusema kweli tunafaidi na tunafurahia michuano hii kuchezeka hapa. Lakini kwetu kama waandishi, kazi ya kufanya ni kuhamasisha, kutumia vyombo vyetu, kutumia la kila kinawezekana, watu kufika uwanjani, watu kuweza kuja kuhamasisha timu yetu tupate matokeo, na pia hata kuhamasisha marafiki zetu ambao wachezaji, waandishi wengi na marafiki wa wachezaji, tuwahamasishe, tuwatie nguvu, tuwatie moyo, sio kuwakosoa, kwa sababu kusema ukweli, watu ambao wa kwanza kukosoa inapotokea jambo, mambo yanaanzia kwetu sisi. Kwa hiyo kwa wakati huu tutumie muda mwingi sana kusifia. Hata inapotokea tatizo, bora likitokea tatizo ni bora kumfuata mtu binafsi kwenda kumwambia, kumjenga, kuliko kumbomoa, kuanza kuandika mtandaoni, utafuta thimpa sasa za watu wengine. Jambo limetokea, mchezaji kakosea, mtafute binafsi, kwa sababu si marafiki zetu, tunajuana nao, mtafute binafsi, mwambie. Kwa hiyo waandishi tutumie muda huu kutengeneza timu, kutengeneza watu, kuwajenga awareness ya watu, kusupport timu kuliko kuwakosoa. Mimi ya kwangu ni hayo.